Okay, meneja, bwana, saa 6 kamili usiku Diamond pamoja na Zuchu wameannounce kuweza kutoa kigongo chao kipya. Zuchu feature
Lo kubwa, wameona jana yule mtoto wa watu ameitoa albamu yake, si ndio bana? Wao wanafikiri watakuja kuistakisha. Bado sana tuko makini na wao, na bado yani ni mwendo wa kwenda mbele. Kama Harmonize kwenye albamu ile. Unajua Konde Gang tukiamua letu. Konde Gang tukishaamua letu, tunapangua hizo KO zao. Na mchezo wao tumeshaujua.
Zuchu featuring Diamond.
Zuchu ametoa ngoma juzi. Ameona mbona hii ngoma haijatembea?
Ile video
Video haijaenda. Sijui nini. Si antena? Chali. Sawa na kona bana baby turudi mzigoni. Maana naona huyu Ibra anatusulubu. Allah. Huyu Marioo huyu tunaona magoma haya. Na ile magoma haiwezi kufichwa. Hii albamu lazima iende. Kama wana Konde Gang sisi tupo pale. Na Harmonize yupo kwenye albamu, albamu lazima iondoke.
Kwa nini meneja anasema kwamba ni roho mbaya? Kwa sababu kila mtu na ratiba yake.
Hawapeani press.
Na hii imekuwa ni kawaida kwa wasanii kutopeana space.
Jana wameshindwa kwenda. Basi sasa wakitoa ngoma nitampigia Harmonize mchukue Marioo ingie ndani. Sababu hao ndio wanawazimaga hao. Sasa chukueni goma kama wewe unaogopa, tunapita hivi. Ondoka na kijiji. Yaani wao wakitoa ngoma si bakola. Ibra naye anatoa ngoma usiku huu. Mbona bado hii vita ni mbichi mura?
Kwa hiyo naye pia Ibra na roho mbaya.
Nani? Ibra sana anajitafuta. Mimi nazungumzia hawa vikongwe ambao hawataki kujitosheleza na mafanikio wao, kila siku utakuwazibu watoto wadogo hao.
Lakini nyimbo si
Marioo jana pale ametoa albamu yake pale, wao wataka usiku watoe ngoma. Ya nini? Kama sio kubwa.
Lakini nyimbo si ya Zuchu. Nyimbo ya Zuchu, Zuchu si bado ajitafuta.
Nyimbo ya nani?
Ya Zuchu.
Na nani? Mbona hajapiga nyimbo na Mbosso?
Kamshiriki. Nani?
Yeye Zuchu. Mbona hajaimba na Mbosso?
Time ya Mbosso ikija.
Mbona hajaimba Lava Lava?
Time zikija sasa
Kwa nini amemtafuta Diamond mpenzi wake?
unajuaje kama kigongo cha muda meneja?
Vipi bana, usinipigie kelele bana. Usinichoshe bana.
Lakini collab yao itakuwa aina gani mzee?
No comment kwa hilo blaza. Tusubiri saa 6.
Tuiangalie.
Siwezi kumzungumzia Zuchu na Diamond hata siku moja. Yaani mwiko kabisa. Tena hapa yenyewe hapa nilipogusa tu hapa Sam akisikia kesi.
Nani?
Sam.
Kwa nini sasa kupekesa? Kwa nini nakupekesa?
Sam sio wangu.
Sasa ndio ukizungumzia
Meneja wa Ibra ambaye anaendesha account ya Konde Gang. Baba kuna protocol. So tunaenda enda tukaba baba level mwisho wa siku ngao.
Kwa hiyo ukizungumzia cha Zuchu, Diamond
So ni kile yani wao tu imeisha hiyo.
ndio kazi una.
Natoa natoa nani hiyo? Shout out.
Meneja.
Sasa je. Hapa huku nganga tunagusa gusa kidogo na dambo dambo tunaondoka na kijiji. Lakini tukianza hapa kupiga risali moja, huyu huyu na blokiwa hapa.
Mbona Sam anakosea? Mbona anakosea Sam? Anakosea.
Anakosea si ndo kazi?
Sasa muziki mzuri si unazungumza tu pia.
Ukiwa top level PTV babu niache kidogo. Twende na swali.
Meneja. Lakini kwenye ukweli zinazungumza sasa.
Twende na swali. Siwezi babu, siwezi kushobokea mimi viatu wakati kuna laba pale mpewa. Yaani mimi nichukue ndala?
Unaangalia uangalie vitu gani sasa?
Viatu gani? Hivi 15,000 sandozi. Wakati ya force imekaa pale. Babu vipi wewe? Tena hapa kesho kutwa nataka niende nisiongee maneno mengi kuhusu huyo mtu.
Naenda kufanya kuokota.
Nisije nikamwambia usije.
Tunaenda kuokota kule.
Wapi? Wewe kila ukienda kule kokota. Babu si mipango. Harmonize na mashamba ya mikorosho Mtwara. Wewe unajua?
Sasa meneja.
Sasa wewe unajuaje kama naenda pale naenda kuangalia mambo yetu ya biashara ya korosho kule?
Meneja umezungumzia kwamba
No comment.
okay fine.
La saa 6 usiku.
Okay, saa 6 usiku kwamba saa 6 usiku inaua album, lakini pia Harmonize pia ametoa. Wewe umezungumzaje?
Aiyu album bana. Hawa tumeshawazoea hawa.
Umezoea kwa nini? Kwa nini?
Nyimbo zao haziendi. Si watoto wengi. Nisikilize. Ukiwa muongo muongo kila siku, hata fans ndiye anakuchoka.
Ha?
Hata fans anakuchoka. Anapita tu hamna kitu hapa. Hawa kila siku nini? Unajua ndio kwa hiyo ile kiki ambayo ya kuachana ilikuwa antena. Antena failure. Amekopi kwa Rihanna, si ndio? Haya, wamutu na mzigoni watoe ngoma ili iende. Bado na Harmonize atawasumbua sana. Sana hii yote Harmonize hiyo. Wameona ametoa kivideo kile cha Beta Go, ametoa ngoma hii, ametoa hii, kuna taratibu. Wameingia studio mtu na mpenzi wake.
Kwa hiyo
Wewe umeshaona Harmonize ameingia studio na mwanamke?
sasa sana mpenzi ambaye mwimbaji? Sana mpenzi ambaye anaimba.
Sio mpaka uwe mpenzi bana. Kwani collab mpaka uwe mpenzi wako? Sasa wale si nimekuambia ndio hivyo nani hiyo?
Nini?
Nani hiyo? Sasa mbona kumchukua Nandy apige naye collab?
Okay, ehe. Meneja. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hii yote ni kuweza
Kuishusha hii albamu ya mjomba nani? Mjomba Marioo. Baba nani anamuita?
Baba Maira.
Baba Maira. Sasa Baba Baba Maira naye kajipanga safari hii.
Amara. Baba Mara.
Ndo hawa Abdalla kumuita Dula. Msome. Na huyo mtoto sasa hivi kajipanga huyu.
Nani?
Huyu. Marioo. Anasugua naye sasa hivi.
Anasugua?
Sio mzigo wa kibongo bila kunyunyiza. Upepei babu.
Ko
bila kunyunyiza uendi. Cheketu cheketu maepe mtoto akilia mlete. Anayekimbilia kanisani kanisani, anayekimbilia kwa mganga kwa mganga. Babu. Lazima upambane ili mambo yaende. Yeye unapambania kazi yako, umpambanie mtu. Ila kuna watu hapa mjini wanapambania watu ili ufeli. Sawa, sasa dogo safari kajipanga kweli kweli. Marioo msanii mkubwa anaonekana kwenye album. Sio visingo visingo, baby usiku sasa tuna kisingo kisingo, baby leo tutoe nyimbo, baby leo tutoe nyimbo. Msanii mkubwa ni album blaza. Tofauti na hapo failure. Mzungu hakuelewi.
Alright, umesema kwamba Marioo amejipanga by the way, lakini kinachomsababisha Marioo asifike international ni nini?
Si uwezo. Ndio anajitafuta, kwani Marioo si wajuzi tu babu? Unajua nyinyi mnataka kuwashindanisha hawa watoto hawa wapige hatua haraka haraka wakati bado muda wao hujafika.
Hujafika.
Sawa. Ila kwa sababu Marioo mnamuona kabisa labda anachukua vituzo sijui nyimbo bora mwaka sijui nini nini nini, mnaona ile bado anajitafuta dogo. Ipo siku mtakuja kumuona yuko na busy yuko anapiga show.
Na Chris.
Sasa je?
We.
Kwa yule yupo kwenye lebo yule.
Nani?
Marioo na lebo. Marioo yupo kwenye lebo yule. Sio kita kumsainisha chafuni kakataa kama slave.
Bad Nation.
Na angeenda pale angepepea. Siko peke yake, kinachoingia cha kwake. Akiingia ka mfukoni. Kama Harmonize kikiingia cha kwake. Ndio maana nakwambia mimi changu nilichokuwa nacho inshallah sitaki kushindana na mtu. Na ukitaka kujua mafanikio ya mtu angalia ulikotoka, imeisha. Haifana hela. Jamani. Kuongea tu jamani, hatuwezi kuleta Grammy kwa nyimbo za hivi hivi hivi, mmekasirika. Mnakasirika nini hivi hivi? Sio kweli. Toa goma solo arts iende hewani. Wazungu wakisikiliza hivi wanajua yes. Mtu anakunywa juice anajua wapi Tanzania hii? Hivi milioni 2 vya kwenda sijui Canada wapi, anaenda sijui Dubai, akirudi hapa na milioni 2 3. Sielewi Mwijaku mwenzake anatumia elimu, anakula lamana. Vidili vyake vyote tunavijua hapa. Sawa. Akienda sijui kwa wapi, sijui hapa wapi Qatar, akirudi hapa ana milioni 3, sijui milioni 3.5, anatupigia kelele. Sawa. Haya, mara mwisho hapa Mwijaku kaenda Marekani na yeye kalia hapa. Mabosi zangu, hii sio sawa. Mimi Marekani sijakanyaga. Huyu Harmonize huko Marekani kama kwake.
Ndio maana katolea goma first time in America.
Basi mshamba yule. Watu wanadondoka daily huko kimya kimya, afu anarudi hapo fresh anaenda kuokota huko afu anarudi hapo. Wewe unapiga kelele mpaka unaimba nyimbo, au sio bana? Haya, mwisho wa siku alivyokuwa akili zake mbovu, baada ya kwenda na mic ya Wasafi, ameenda na mic ya nini? 7. Kesi anayo ujue mpaka sasa hivi bado inaendelea.
Meneja.
Atoe vielelezo vya kujibu.
Kweli?
Diamond kakasirika babu.
Mbona washikaji sasa?
Nini?
Mbona Mbona wana bang bang?
Ushikaji kwenye kazi? Oya, ushikaji sio kwenye kazi babu. Sawa. Tufanye yote kwenye kazi, tuseme ushikaji. Umeelewa? Mimi waga naishigi hivyo. Mimi kuna mambo ya kazi sitaki kujuana.
Sure.
45 45, 26 26. Huwezi pita hivi. Flash. Sababu mimi na maisha yangu.
Yeah.
Sawa? Alafu napamba Mpaka nimekutana na wewe takataka ambaye unakuja kwenye time za lao.
Unapambana.
Saa ngapi sasa? Umesoma. Kwa hiyo Baba Levo anatakiwa achunge mdomo wake.